Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara.
Ndugu wajumbe, taarifa za kijiolojia zinaonyesha kuwa bara la Afrika lina utajiri mkubwa sana wa rasilimali za madini na aina zote za madini zilizoko kwenye maeneo yote. Na nchi zote wanachama wa AMGC zina rasilimali hii ya madini. Aidha, sehemu kubwa ya madini yetu hayo bado hayajaanza au yako kwenye hatua mbalimbali za uendelezaji. Kwa sasa tunapaswa kuweka mazingira rafiki kuvutia uwekezaji kwenye eneo hili la uendelezaji na pia kuandaa rasilimali watu, maarifa na vitendea kazi ili kuweza kusimamia sekta hii ya madini na kuweza kutoa tija kwenye nchi zetu ndani ya bara la Afrika. Kusudio letu rasilimali madini iweze kuwa ni chanzo cha kusukuma maendeleo katika nchi zetu za Afrika, barani Afrika, kama hasa itasimamiwa vizuri. Na moja kati ya majukumu ya baraza hili ni kuweka mifumo na namna mzuri ya kuendeleza rasilimali madini. Changamoto kuu kwa sasa ni jinsi gani tunaweza kuwa na sekta ya madini inayoweza kutoa mchango stahiki kwenye nchi zetu, lakini pia bara zima la Afrika kwa ujumla wake. Pia ni jinsi gani tunaweza kusimamia sekta hii muhimu kwenye nchi zetu na kuwafanya wananchi wote nchini kwenye bara letu la Afrika kunufaika na katika kupata maendeleo ya watu binafsi au kama nchi, ili sehemu zenye madini zote ziweze kufanana na uwepo wa madini yenyewe, badala ya kuacha mashimo, umaskini na mateso kwa wananchi wanaoishi kando kando ya maeneo yanayochimbwa madini hayo. Mfano, Tanzania licha ya kuwa na utajiri wa madini ya dhahabu, almasi, shaba, chuma, madini ya vito kama tanzanite na mengineyo, mchango wa sekta madini ni asilimia 4.8 tu ya pato ghafi la taifa. Hivyo ni licha ya kuwa na mafanikio hayo, bado kuna haja ya kuongeza usimamizi wa sekta hii ili kutoa tija kusudiwa kwa nchi na wawekezaji wetu. Na ilizungumza hili sawa na nchi nyingine zote ambazo zina machimbo ya madini.
Mwisho wa habari za biashara kutoka SK Vlog Africa. Tafadhali mshirikishe na rafiki.